Jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amani iwe nanyi.
Mhashamu Baba Askofu Beatus Michael Kinyaiya, Askofu Mkuu wa Jimbo Kuu Katoliki la Dodoma, Mheshimiwa sana Padre Faustino na Wakristo wote, tumsifu Yesu Kristu. Awali ya yote tumshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kutujalia hii siku nzuri ambayo tulikuwa naisubiria tangia kipindi kirefu. Niwakaribishe wote mliotoka mbali kwa ajili ya maadhimisho haya matakatifu, ambapo ndani ya maadhimisho haya Jumapili ya 15 ya mwaka A wa Kanisa, Mama Kanisa anayo furaha kuadhimisha pamoja nasi utolewaji wa sakramenti ya kipaimara kwa waimarishwa 655. Ni jambo la kumshukuru Mungu, tumpigie Mungu makofi. Pamoja na hilo, Baba Askofu atashuhudia ndoa ya pea 23. Tumshukuru Mungu kwa makofi. Na leo ikiwa ni ile siku ya pekee kabisa ambapo tuliombwa na kanisa kufanya harambee kubwa, kumbe kila mmoja ajiandae vema ili tumuunge mkono Baba Askofu kwa ajili ya ujenzi wa nyumbani kwa mapadri. Tunajua ni wajibu wetu kama kanisa kuliendeleza, kulisimamia kanisa ili watendaji kazi waweze kufanya kazi wakiwa wametokea nyumbani kwao. Kumbe nimkaribishe sasa Baba Askofu Mkuu kwa ajili ya maadhimisho haya matakatifu niliyoyasema hapo awali. Baba Askofu, karibu sana.
Nikushukuru kwa makaribisho hayo, na tumeshaambiwa mambo matatu makuu yaliyotuweka hapa siku ya leo, na kubwa kabisa basi ni kuadhimisha Ekaristi Takatifu. Na Kristo ni msafi, ni mtakatifu, anapenda kukaa mahali patakatifu. Kwa hiyo tuanze kwa kujuta dhambi zetu ili mioyo yetu imstahili Kristo. Na kuungamia. Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu na atufikishe kwenye uzima wa milele.
Mioyo ya waamini kwa mwanga wa Roho Mtakatifu, utujalie ili katika huyo Roho tuyapende yaliyo mema na kuifurahia daima faraja yake. Tunaomba hayo kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anaishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu Mungu milele na milele.
Ardhi na kuizalisha na kuichipuza, ikampa mtu apandaye mbegu na mtu alaye chakula. Ndivyo litakavyokuwa neno langu litokalo katika kinywa changu, halitanirudia bure, bali litatimiza mapenzi yangu, nalo litafanikiwa katika mambo yale niliyolituma. Neno la Bwana.
Viumbe vyote pia vinatazamia kwa shauku nyingi kufunuliwa kwa wana wa Mungu. Kwa maana viumbe vyote pia vilitiishwa chini ya ubatili, si kwa hiari yake, ila kwa sababu yake yeye aliyeviitisha katika tumaini. Kwa kuwa viumbe vyenyewe navyo vitawekwa huru na kutolewa katika utukufu wa watoto wa Mungu. Kwa maana twajua ya kuwa viumbe vyote pia vinaungua pamoja, navyo vina utuguu pamoja hata sasa, wala si hivyo tu, ila na sisi wenyewe tulio na malimbuko ya Roho, sisi pia tunaungua katika nafsi zetu, tukitazamia kufanywa wana, yaani ukombozi wa mwili wetu. Neno la Bwana.
Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Mathayo. Siku ile Yesu akatoka nyumbani akaketi kando ya bahari. Wakamkusanyikia makutano mengi, hata akapanda chomboni akaketi, na ule mkutano wote wakasimama pwani. Akawaambia mambo mengi kwa mifano akisema, Tazama, mpanzi alitoka kwenda kupanda. Hata alipokuwa akipanda, mbegu nyingine zilianguka karibu na njia, ndege wakaja wakazila. Nyingine zikaanguka penye miamba, pasipokuwa na udongo mwingi, mara zikaota kwa udongo kukosa kina, na jua lilipozuka ziliungua, na kwa kuwa hazina mizizi zikanyauka. Nyingine zikaanguka penye miiba, ile miiba ikamea ikazisonga.
Nyingine zikaanguka penye udongo mzuri, zikazaa, mmoja 100, mmoja 60, mmoja 30. Mwenye masikio na asikie. Wakaja wanafunzi wakamwambia, kwa nini wasema nao kwa mifano? Akajibu akawaambia, ninyi mmejaliwa kuzijua siri za ufalme wa mbinguni, bali wao hawakujaliwa. Kwa maana yeyote mwenye kitu atapewa, naye atazidishiwa tele. Lakini yeyote asiye na kitu, hata kile alicho nacho atanyang'anywa. Kwa sababu hii nasema nao kwa mifano, kwa kuwa wakitazama hawaoni, na wakisikia hawasikii, wala kuelewa. Na neno la nabii Isaya linatimia kwao likisema, kusikia mtasikia wala mtaelewa, kutazama mtatazama wala hamtaona. Maana mioyo ya watu hawa imekuwa mizito, na kwa masikio yao hawasikii vema, na macho yao wameyafumba, wasije wakaona kwa macho yao, wakasikia kwa masikio yao, wakaelewa kwa mioyo yao, wakaongoka nikawaponya. Lakini heri macho yenu kwa kuwa yanaona, na masikio yenu kwa kuwa yanasikia. Kwa maana amin nawaambia, manabii wengi na wenye haki walitamani kuyaona mnayoyaona ninyi wasiyaone, na kuyasikia mnayosikia ninyi wasiyasikie. Basi ninyi sikilizeni mfano wa mpanzi. Kila mtu alisikiapo neno la ufalme asielewe nalo, huja yule mwovu akalinyakua lililopandwa moyoni mwake. Huyo ndiye aliyepandwa karibu na njia. Naye aliyepandwa penye miamba, huyo ndiye alisikiaye lile neno, akalipokea mara kwa furaha, lakini hana mizizi ndani yake, bali hudumu kwa muda. Ikitukia dhiki au udhia kwa ajili ya lile neno, mara huchukizwa. Naye aliyepandwa penye miiba, huyu ndiye alisikiaye lile neno, na shughuli za dunia na udanganyifu wa mali ulisonga lile neno, likawa halizai. Naye aliyepandwa penye udongo mzuri, huyu ndiye alisikiaye lile neno na kulielewa nalo, yeye ndiye azae matunda, huyu 100 na huyu 60 na huyu 30. Neno la Bwana.
Tunakifahamu vizuri sana. Anatumia mfano wa shambani. Walio wengi hapa ni wakulima. Anasema hivi, kwa kawaida mvua zinapokoma kunaingia ukame, na baada ya ukame sisi tunajua Dodoma kwa mfano majani yameanza kukauka, na inapofika ule mwezi wa 12 pale unakuta ni vumbi, halafu katikati ya mwezi wa 12 mvua inaanza kunyesha, na mvua inaponyesha majani yanaanza kuchipua popote. Baada ya wiki moja tu Dodoma inakuwa green kabisa, na unaona majani yanaota hapa kwenye miamba yanaota kidogo, udongo kidogo pale kwenye barabara vinaota kidogo kidogo, viashiria hivyo, na mashambani vile unaona majani mengi. Sasa anatumia mfano huo kuwafundisha watu wake, anawaambia hivi, na neno la Mungu ndivyo lilivyo, neema za Mwenyezi ndivyo zilivyo, kwamba Mungu ni kama neema zake ni kama mvua, anamwaga kwa dunia yote, hivyo inanyesha, na kuota kwa mbegu zilizo chini inategemea aina ya udongo. Sasa katika Injili Yesu anaboresha zaidi huo mfano.
Anasema kweli mvua ikinyesha, kama udongo umekaa kiasara hasara, hizo mbegu hazitaota. Na anatoa mfano wa mkulima wa wale wanaolima nini, ulezi au nini tena, mpunga. Unajua sisi tunalima mahindi, kuelewa mfano aliotoa Yesu ni ngumu kidogo, kwa sababu tuna tabia ya kuchimba shimo, tunaweka mbegu hapa, tunaweka mbegu hapo, ni kama kwenye mwamba unasukuma, unapita kupiti pale kwenye njia unakwepa. Lakini wale wanaolima mpunga na ulezi hawaoteshi punje moja moja, wao wanarusha, wanakuwa na likapu, anachota zile mbegu anarusha, wanasema broadcast, anarusha. Sasa unaporusha mbegu hivyo zinaanguka popote, nyingine lazima zianguke kwenye barabara, nyingine kwenye miiba, kwenye miamba, hivyo huwezi kutawala unaporusha zinaanguka wapi. Sasa Yesu anasema neema ya Mungu, neno la Mungu ndivyo ilivyo. Mungu anarusha. Sasa uotaji wa hii mbegu, neema hii anayorusha Mungu itafanya kazi kufuatana na roho ya yule anayepokea, kufuatana na udongo. Anafananisha roho zetu na udongo. Anasema kufuatana na roho yako ndivyo neema zitakavyokupata au kukimbia. Na anatoa mifano minne. Anasema kwanza kabisa ni wale watu ambao maisha yao ya kiroho ni kama wasiwasi, ni kama mbegu zilizoanguka kwenye barabara, hakuna udongo, hakuna mbolea. Anasikia neno, Mungu anampa neema, lakini hazikai kwa sababu mazingira yenyewe yamekaa hovyo. Sasa vijana, mnisikilize vizuri sana, ninawahusu hilo. Kuna dini inaitwa dini ya shetani. Wana makanisa yao na wana ibada zao. Mimi nimeona moja nikiwa huko Ulaya. Unaingia kanisani kwao huko, unakuta wameweka lipicha la shetani, wamechora, wameweka mapembe hivyo. Na pale wanataka kama sisi, eh? Lakini badala ya msalaba hapo wameweka fuvu. Fuvu. Sasa basi wanachohubiri nini? Na wana Biblia yao kabisa, imeandikwa Biblia ya shetani. Wameandika nini kule kwenye shetani? Eh? Ni dini ambayo ilianzishwa na baba mmoja anaitwa Antonio kule Marekani, San Francisco, mwaka 1966. Baadhi yenu mlishazaliwa. Anachofanya huyu baba ni kukataa, yani ni kuchochea watu waishi vile vichwa saba vya dhambi. Wanakipaimara, niambieni vichwa saba vya dhambi. Vichwa saba vya dhambi. Wanakipaimara, nauliza swali. Hamjui? Chukueni vitabu vyenu nisome. Wa kwanza kupata asome aniambie. 64. Hujapata? Ambaye hana ajiandae kutoka nje. Nani amepata? Hujapata mizizi ya dhambi? Kama unafahamu mizizi ya dhambi niambie. Nani kapata? Nione mvulana msichana, nani shauri? Nisome. Mizizi ya dhambi. Mimi nimefanya katekisimu au kufanya katekisimu? Nilikuja shule yenyewe wewe? Eh? Niambie. Nilikuja shule? Jamani, sasa 64 mbona iko pale? Je, hivi kama umeshika kama marebo au unasoma? Namba 348, namba 348. Ukurasa wa 64, kitabu tofauti na kusoma. Soma, wa kwanza kupata. Hata wewe ndio kufungulia hapo huoni, huwezi kusoma. Hayo ndio nini? Mizizi. Njoo, njoo, njoo binti. Hizo ndio nini? Mizizi au tamaa. Njoo mama nikupe zawadi. Wapuuzi nyie mnakaa tu hapa. Makosa hela. Njoo. Nataka kujasiri kama wewe. Makofi mengi bwana. Sasa hayo ndio ambayo hawa wafuasi wa shetani Uwe na kiburi, uwe na majivuno sawa kabisa, uwe mlafi sawa, uwe mzinzi sawa, yote ndio wanayofundisha katika kanisa lao. Na wanapenda sana vijana kwa sababu ya kutokushika hizo amri za Mungu, kujiachia, kusema upe mwili kitu unapenda, ndio falsafa yao. Sasa vijana wengi wao wanapenda sana kuingia hizo dini kwa sababu hiyo. Dodoma hapa ilianza wakati fulani, hakusema yeye ni mfuasi wa shetani, lakini alisema yeye anaanzisha, yeye ni nabii, alijiita nabii, lakini alikuwa anaongea mambo kinyume na mafundisho ya kanisa. Huyu baba alianzisha dini hapa, alikuwa anavaa likanzu lake lenye misalaba mitatu, na anapokuja altareni huko kuhubiri anakuwa na wasichana watatu wamekuja nao huko mbele. Na inapofika wakati wa kutolea sadaka, badala ya sadaka anaenda lete kreti za bia, waweze kunywa kreti za bia, vijana wanakunywa, wanafurahi, wanacheza. Kwa hiyo wengi walijiunga kwenda kunywa bia. Sasa dini za hivyo vijana, msidanganyike, ni kama mbegu zilizoanguka kwenye barabara zikaliwa na ndege. Kwa hiyo naombeni vijana, kwepa kabisa hiyo. Mfano wa pili ambayo Yesu anatoa anasema mbegu zingine zilianguka kwenye miiba. Kwenye miiba maana yake nini? Maana yake ni watu ambao wamebatizwa, wanasali mara moja moja, wanakuja kanisani sawa. Jumapili anakuja kanisani kusali, lakini akitoka nje akapata tatizo, amepata mgonjwa labda au biashara haziendi, anadanganya, bwana wewe, kuna watu wenye watakupa dawa mzizi, utafanya biashara nzuri. Anaikubali, anakwenda huko. Nina mfano mimi wa mama mmoja nilifahamu vizuri sana, alikuwa mfanya biashara, alikuwa na maduka matatu. Watu wakamwambia, mama, umeshafanikiwa sana, nenda kwa mganga fulani atakupa dawa, utafanikiwa, maduka utaongezeka mpaka 10. Wewe nikasikiliza ule ushauri, kaenda yule mganga akampa dawa, sijui uchafu gani alimpa akala, na baadaye akamwambia nenda kachinje mbuzi 12 siku moja, wakati ule ule. Akaja akachukua mbuzi 12 akachinja, alafu akamwambia kila mwezi wewe unaniletea kiasi fulani cha pesa. Mama akasikiliza, akawa kanisani haji tena vizuri, anakuja mara moja kwa mwezi, haonekani tena. Mwishoni akaishia huko kabisa. Sasa amefilisika, hana hata duka moja kwa udanganyifu wa waganga kienyeji. Ndio miiba hii inaingia kwenye maisha. Kwa hiyo nyinyi mnanisikiliza, mnaodanganya danganya huko, acha kabisa, kaa kwenye mstari. Neno la Mungu ni njia yako, asikudanganye mtu. Acha na hiyo miiba, haikusaidii wala kufikisha chochote. Tukaambiwa nyingine zilianguka wapi? Kwenye miamba. Miamba. Yeye anatoa tafsiri anasemaje? Ni wale ambao wanadanganywa na mali. Lakini nipende kusema sio swala tu wale wanaodanganywa na mali. Hata wewe ukidanganyika ukawa una kundi la marafiki wa hovyo, na utakuwa hovyo. Ni kama mbegu juu ya mwamba. Ukiwa na marafiki wa hovyo na kuhakikisha na utakuwa hovyo. Wewe kajiunge na watu ambao ni wambea, utakuwa mbea tu. Sawa, mkikutana mtaanza kujua umbea tu. Jiunge na walevi, utakuwa mlevi. Ndio. Kwa hiyo ni muhimu sana kujali unajiunga na kundi la namna gani. Na ukitaka kujua tabia yako, tazama marafiki zako, utajua tabia yako. Kwa hiyo naomba kila mmoja mwangalifu. Wote tunatakiwa tuwe kama zile mbegu zilizoanguka kwenye udongo. Maana yake tuwe watu wa sala. Jana nilikuwa nasikiliza kipindi moja cha kwenye redio, baba mmoja alikuwa anahojiwa, amefanikiwa sana, mwanamuziki mzuri sana. Akaambiwa mafanikio yako ni nini? Akasema tangu nikiwa mdogo mama alinifundisha kusali. Hata kama tumbo inauma atanipa Panadol, ananiambia sali mwanangu, baba yetu kasali. Na sali kweli, na kwenda kulala na kupona. Kwa hiyo nimekuwa katika mazingira hayo ya sala mpaka leo, na mjali Mungu, na ndio maana nina tabia nzuri na nafanikiwa. Kumbe nyote ndugu zangu, watoto wangu, naombeni sana mwe watu wa sala, na anachokuambia mzazi fuata. Kizuri, lakini tumefuata Mungu. Amri za Mungu zile sio tofauti. Fuata, itakusaidia sana. Udongo mzuri. Na ninyi wazazi, naomba sana, na kwa namna pekee najua nabariki ndoa leo, muwe na wajibu wa kuwasaidia watoto kukua vizuri. Ni wajibu. Muwe na wajibu wa kupenda watoto wapokee sakramenti kwa wakati. Sio unakuta kitoto limekuwa likubwa hujalibatiza. Kwa nini mama? Kwa nini baba? Paroko anatangaza kwamba tunaandaa watoto wa komunyo wa kwanza, humleti wa kwako. Una maana gani?
Kipaimara huleti. Kwa nini? Wengine hapa mnabariki ndoa leo kwa sababu ya wazazi wenu walikuwa wakorofi. Uongo kweli? Nikiwauliza mkitaka kwa ukweli, kuna watu ambao wametaka kubariki ndoa lakini wazazi wa upande wa wako niseme, oh, hamtabariki ndoa mpaka mlete mahari. Hivi wazazi wana hiyo, mimi nawachukia wewe. Unasema mtoto asipate sakramenti kwa sababu ya mahali. Hapana. Naomba hiyo tabia hii. Ninyi mnao bariki ndoa leo msifanye hiyo tabia tena kwa watoto wenu. Wacha watoto wapate sakramenti. Muhimu sana. Muhimu. Na hilo ndilo sema la sala, naomba mkazanie sana. Mnabariki ndoa leo, hakikisheni mnasali jamani katika familia na katika jumuiya. Na wazazi wote nazungumza na ninyi, sio wa ndoa tu. Tuwajibike kama wazazi, baba na mama. Na sisi mwaka huu Dodoma, ndio wimbo wetu kuwakumbusha ninyi wazazi wajibu wenu. Wewe baba na mama, jiulize, jifananishe na Mama Maria. Ukoje hapo? Unafanania Mama Maria au tofauti? Na wewe baba unajiita baba hapa, unafanania Mtakatifu Yosefu au mambo yako ni hivi wasiwasi? Hapana. Naomba wazazi tuchangamke vizuri, na wale ambao hatujabariki ndoa zetu, naomba leo muone wivu mje kuandikisha, na ninyi mbariki hizo ndoa. Mnaishi katika maisha ambayo si sawa ndugu zangu. Na kwa hapa naona wamenyonyea, wanaimba tu leo mama naona meremeta. Yeye hajabariki, hajabariki ndoa. Wewe dada vipi? Tuambiane ukweli. Na ninyi bariki ndoa na mkawaambie wenzenu. Na nyinyi mnabariki ndoa, marafiki zenu wote mkawaambie, askofu ametutuma tuwaambie na ninyi mbariki ndoa zenu. Hivyo na nyinyi watoto kule nyumbani hakikisha wanasali na wanakuja kusali kanisani. Sawa eh? Waambie mimi hapa kijana wewe ni askari umetumwa na Baba Askofu Kinyaiya kwamba lazima tusali asubuhi wote na kutenda jumuiya Jumamosi. Baba Askofu amka, mamshe. Ambie baba jumuiya akipiga kelele wewe kimbia. Sawa, mshakwambia lakini kila mmoja atimize wajibu wake na kanisa letu, parokia yetu ya Bihawana itapaa juu zaidi na zaidi. Na lakini basi pamoja na sala tunahimizwa tuwe watu wenye huruma, watu wanaofanya matendo mema kwa wale wahitaji. Na kwa namna pekee leo nawaleteni kundi ambalo ni la wahitaji kweli kweli. Ni mapadri wetu hao. Wanapoteza nguvu nyingi, jasho nyingi kwa ajili ya kutuhudumia kiroho. Sasa naomba sisi na sisi tuone wajibu wa kuwasaidia hawa, na namna kuwasaidia ni tuwajengee nyumbani kwao. Pale akichoka ajue na mahali anakwenda kukaa, asali, atafakari. Akitaka kufanya retreat yake siku mbili tatu, ajue na mahali anakwenda anakaa. Wakizeeka hawawezi tena kushughulika parokiani, wajua na mahali wanakwenda kukaa nyumbani kwao. Sasa naomba mniunge mkono jamani. Wazo nimelileta kwenu, naamini hamtaniangusha, pia wana hamjawahi kuniangusha. Nitaomba wakati utakapofika basi kwa sadaka tujitoe nguvu kabisa ili tuweze kufanikisha jengo hili la nyumbani kwa mapadre. Tumsifu Yesu Kristo. Mnamkataa shetani na mambo yake yote na ila zake zote. Mnasadiki kwa Mungu Baba Mwenyezi, Muumba wa mbingu na dunia. Mnasadiki kwa Yesu Kristo mwanaye pekee Bwana wetu, alizaliwa na Bikira Maria, akateswa, akafa, akazikwa, akafufuka katika wafu, amekaa kuume kwa Baba. Mnasadiki kwa Roho Mtakatifu, Bwana mleta uzima, mtakayepewa leo kwa namna ya pekee kwa njia ya sakramenti ya kipaimara kama walivyopewa mitume siku ya Pentekoste. Mnasadiki kwa Kanisa Katoliki, ushirika wa watakatifu, maondoleo ya dhambi, ufufuko wa wafu na uzima wa milele. Hiyo ndio imani yetu. Hiyo ndio imani ya kanisa ambayo tunaona fahari kuiungama katika Kristo Bwana wetu. Na Mungu Baba Mwenyezi, kwa wema wake awatie Roho Mtakatifu wanawe hawa wateule waliozaliwa katika uzima wa milele kwa ubatizo. Naye Roho Mtakatifu atawaimarisha kwa mapaji yake maridhawa, na kwa mpako wake atawafanya wafanane na Kristo mwana wa Mungu. Mungu Mwenyezi, Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, ndiwe uliwazaa upya watumishi wako hawa kwa maji na kwa Roho Mtakatifu, ukawaokoa.
Basi e Bwana, watie Roho Mtakatifu mfariji, wape roho ya hekima na akili, roho wa shauri na nguvu, roho wa elimu na ibada, wajaze roho wa uchaji wako. Mambo hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Naomba wote tuketi. Tutaanza kutoa sakramenti ya kipaimara na watoto. Kwa hiyo makatekista chini, mnatafuta mahali pa kukaa, njia yote hii isiwe na mtu. Sasa tusikilizane. Ukisikia jina lako usiamke mpaka uitwe. Ukisikia jina lako na la mwenzako unakuja na msimamizi, na naomba mfuate majina yatakavyotamkwa, usije ukaharibu utaratibu. Haya, tuanze. Na Anastasia.
Nipo. Nipo. Nipo.
Ndio, ndio.
Ndio.
Fuata mmoja mmoja walivyokaa, usiruke.
Ndio. Ndio.
Usiruke, fuata walivyo. Sauti.
Ndio. Ndio.
Shemasi, nataka kusikia sauti za kila mmoja. Sio wanaume tu hapo, kuna
Ndio. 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 Ndio.
Sasa nimekwambia fuata mmoja mmoja, usiruke.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ndio.
Ndio.
Ndio.
Ndio.
Ndio.
Ndio.
Ndio.
Kwa hiyo naomba kila mwanamume ashike pete ya mke wake. Naona itakapokuwa ngumu kwa wale wanaosimamia ule ule. Chukueni pete za waume zenu. Shika pete ya mumeo, kila mama. Tayari? Shika mkono wa kushoto wa mumeo, kidole cha pili cha mwisho, inua usawa wa macho yako wewe mama. Tunaanza zoezi la kuvishana pete. Mama unamvisha bwana wako ukisema, unanifuatilia. Mwenzangu, pokea pete hii iwe ishara ya mapendo yangu na uaminifu wangu kwako, kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Ikae mahali pake. Haya basi. Sasa.
Sali ndugu, ili sadaka yangu na yenu ikubaliwe na Mungu Baba Mwenyezi.
Bwana apokee sadaka mikononi mwako kwa sifa na utukufu wa jina lake, na kwa manufaa yetu sisi na ya kanisa lake lote takatifu.
Ee Bwana, tunakuomba vipaji tunavyotolea uvitakase na mioyo yetu kwa mwangaza wa Roho Mtakatifu, tukutumikie daima kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo.
Amen.
Bwana awe nanyi. Inueni mioyo. Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni vema na haki, tendo la kufana la kuleta wokovu, tukushukuru wewe daima na popote, E Bwana Baba uliye mtakatifu, Mungu mwenyezi wa milele, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Yeye alipaa juu ya mbingu zote, akaketi kuume kwako, akatimiza ahadi ya kumpeleka Roho Mtakatifu aliyetufanya wanao. Kwa sababu hiyo, sasa na hata milele, sisi pamoja na majeshi yote ya malaika tunakuimbia kwa uchaji tukipaza sauti tukisema bila mwisho. Bwana, kweli u mtakatifu na chemchemi ya utakatifu wote. Tunakuomba uvitakatifuze vipaji hivi kwa nguvu ya Roho wako, ili viwe kwetu mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye alipotolewa na kuingia kwa hiari katika mateso yake, alitwaa Vivyo hivyo baada ya kula, akitwaa kikombe na kushukuru tena, aliwapa wafuasi wake akisema, "Twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu."
Fumbo la imani yetu.
Kwa hiyo e Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa kifo na ufufuko wake mwanao, tunakutolea mkate wa uzima na kikombe cha wokovu. Tunakushukuru kwa kuwa umetustahilisha kusimama mbele yako na kukutumikia. Pia tunakusihi kwa unyenyekevu, ili kwa kushiriki mwili na damu ya Kristo tukusanywe na Roho Mtakatifu tupate kuwa jamaa moja.
Ee Bwana, ulikumbuke kanisa lako lililoenea popote duniani, ulikamilishe katika mapendo, pamoja na Baba Mtakatifu wetu Leo wa 14, Askofu wetu Mkuu Beatus Kinyaiya, Willibrod Henry Kibozi, askofu msaidizi, na waklero wote.
Wakumbuke pia ndugu zetu waliofariki dunia wakiwa na tumaini la ufufuko, na marehemu wote waliofariki dunia katika huruma yako, wapokee kwenye nuru ya uso wako. Tunakuomba utuhurumie sisi sote, ili pamoja na Maria Bikira mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake Bikira, mitume wenye heri na watakatifu wote waliokupendeza tangu kale, tustahili kushiriki uzima wa milele na kukusifu na kukutukuza kwa njia ya mwanao Yesu Kristo.
Kwa njia yake na pamoja
Pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu,
unapata heshima yote na utukufu
milele na milele.
Kwa kulitii agizo la Mwokozi wetu na tukifuata mafundisho yake ya kimungu, tunathubutu kusema: Baba yetu
uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie
Bwana, tunakuomba utuokoe katika maovu yote, utujalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuokolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo.
Kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele.
Bwana Yesu Kristo, uliwaambia mitume wako, amani nawaachieni, amani yangu nawapa, Tazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako, upende kulijalia amani na umoja kama yalivyo mapenzi yako, unaishi na kutawala daima na milele. Amani ya Bwana iwe daima nanyi.
Mpeane amani.
Tazama mwana kondoo wa Mungu, tazama aondoaye dhambi za ulimwengu. Heri hao walioalikwa kwenye karamu ya mwana kondoo.
Sasa ni wakati wa kushiriki. Sasa ni wakati wa kushiriki Ekaristi Takatifu. Watakaoshiriki ni Wakristo wa Katoliki tena waliojiandaa vizuri, na tutaanza na maharusi.
Bwana, tunakusihi Roho Mtakatifu amiminwe ndani ya mioyo yetu ili kuitakasa na kuistawisha kwa manyunyu ya neema zake kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Naomba tuketi. Haya wapendwa, sasa ndio wakati wa kuonyesha ukarimu wenu kwa mapadri wanaohudumia. Mtazama vibaya dada yangu. Mnakuja wote wote kabisa. Tunaanza walio nje kule. Unakuja sasa wale ambao hamjarudisha bahasha zile mnarudisha sasa. Hata kama una bahasha chochote ulichonacho kavukavu leti tu. Na nitaomba zoezi hilo tulifanya haraka sana. Hata kama huna cha kutoa, wote mnakuja huko mbele kupata baraka ya binafsi, wewe binafsi na familia yako na kazi zako na yote unayofanya, Mwenyezi ayabariki. Kwaya sasa mtaimba sana leo. Niombe walio nje kule waanze. Naomba viongozi mnisaidie mistari miwili. Ukija mnakuja mistari miwili na mnatokea pembeni, usirudie njia kuu. Haya, kwaya sasa kazi kwenu.
Kutupatia fursa ya kusali na kufikia hadi muda huu. Namshukuru sana na Baba Askofu Mkuu kwa kufanya yote aliyoyafanya kwa ajili ya imani yetu. Tumshangilie kwa makofi mengi. Aidha, namshukuru kwa utukufu wa Mungu. Nawashukuru kila mmoja aliye. Namshukuru sana Mheshimiwa Padre Makishe, Shemasi na wote, asanteni kwa kuja, kamati tendaji zote, wanakwaya mmeimba vizuri, safi, tuwapigie makofi tena. Na watoto walioimarishwa asanteni, waliofunga ndoa asanteni, makatekista asanteni. Na asanteni kwa ukarimu wetu au wenu wa kwanza kumsaidia Baba Askofu kujenga nyumbani kwa mapadri, yaani nyumbani kwa kina Mapinyesi. Mkitoka hapa mnaenda kwenu, mimi nabaki hapa hapa. Nikitaka kwenda kupumzika, mama na baba wapo mbali, naenda wapi? Kwa hiyo kumbe tumemshika mkono Baba Askofu kama jukumu letu la kulitegemeza kanisa. Kwa hiyo naomba sana yule ambaye hakufika ana bahasha nyumbani, yule ambaye bado anawiwa, tufanye hima ili kwa msaada wa Mwenyezi Mungu tuweze kuijenga na kuikamilisha hii nyumba mapema kabisa. Sasa Baba Askofu, tunashukuru sana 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 kwa kuja sana. Tumesimama sana sana, tunashukuru. Sasa mimi naomba wazee wachache, na wewe ukipenda, zile zilikuwa zamu labda za kuleta kubarikiwa, wewe kama bado umewiwa kama mimi, tunajenga nyumbani kwetu na mimi nitatoa kwa ajili ya nyumbani kwetu, sawa eh? Sasa mniunge mkono walao nijenge dirisha moja au chumba kimoja. Nani uko tayari? Mheshimiwa nilimwona au ameshaondoka. Tupate kama 500,000 hapo. Mimi natoa 100,000, shemasi naomba bahasha yangu. Mimi natoa 100,000 jamani. Sawa. Kwa ajili ya nyumbani, nishikeni mkono kwa ajili ya nyumbani kwetu. Mheshimiwa njoo, njoo, njoo mheshimiwa. Mama Geline njoo, wote wote njooni. Mimi natoa 100,000. Njooni hapa, hiyo sasa ni ya paroko, sawa? Mimi naweka 100,000 hii hapa. Mimi naweka 100,000 hii hapa kwa ajili ya nyumbani kwetu. Mheshimiwa ameweka hizo 50, pigeni makofi. Ameweka 20. Hata kama una shilingi 200 njoo nisaidie sasa mimi nijenge nyumbani kwetu. Sawa jamani? Njoni, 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 njoni wanakwaya, mmeimba vizuri, hongereni. Haya, mwenyekiti wa hata shilingi 1,000 mtoto aliimarishwa, unamuimarisha na paroko 20 hapa mwingine Makatibu wote kutoka kila kigango njoni hapa. Makatibu wote wenye
Na huko watoto wetu ambao wameimarishwa leo wengi ni jeshi kubwa. Tunashukuru kwamba hilo ni jeshi lingine limeingia kwenye utendaji kazi. Basi kwa taarifa hizo ambazo tulizisikia na leo tena tumesikia, basi tunamshukuru Mungu kwa neema na baraka zake. Tunamshukuru kwa wito, tunamshukuru kwa nafasi ya kumtumikia katika kanisa, na hayo ndio maisha ya mapadre, wanapita huku na huku wakihudumia. Namshukuru Baba Askofu Mkuu kwa kunipatia utume huo. Alinipatia hapa kama padre mpya, lakini sasa naondoka. Ndio hivyo, safari za kutembea zinaendelea. Namshukuru sana hilo kwa hilo, na namshukuru pia Mungu. Na washukuru kusema kwa muda ambao tumefanya utume pamoja. Basi tuendelee kuombeana jimbo letu la Dodoma, na bado kuna fursa nyingi za utume, za kushirikishana, za kukutana na za kupeana mada. Yote ni kwa ajili ya sifa na utukufu wa Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Asante.
Hoyo wewe. Zawadi nitakayowapa ni kuhakikisha mnaondoka sasa, si ndio? Penda sana Baba Paroko, Baba Makishe, Shemasi, mwenyekiti halmashauri tendaji, viongozi wote kutoka kila mahali, makatekista, watawa, familia yote ya Mungu, bila kusahau kwaya. Kristo tumaini letu. Langu kubwa ni kusema asante, asante kubwa sana. Nimeona mlivyojitosa niunga mkono katika hilo zoezi kubwa la kujenga nyumbani kwa mapadre, na mwenyekiti kamalizia vizuri na paroko. Niombe hizo bahasha usikae naye nyumbani, hakikisha umerudisha. Na ukijisikia kuongeza unaruhusiwa kuongeza wakati wote. Kuna namba za simu umepewa, wakati wote unaweza kuendelea, ni endelevu. Bilioni 2 si rahisi eh? Bilioni 2 mpaka zifike. Kwa hiyo naomba muendelee kuichangia. Paroko, asante pia kwa kuchangiwa na ukanichangia, yote inapendeza. Kwa ukarimu wenu Mwenyezi awarudishie mara nyingi sana. Nasema tena, namuomba Mwenyezi kweli kabisa awarudishie mara nyingi kwa ukarimu wenu. Asanteni, nijipongeze sana. Nashukuru yeyote aliyefanya lolote kwa siku ya leo, kuanzia makatekista waliofundisha watoto, watu wale wa ndoa, wazazi mlioruhusu wakaja, viongozi mliofundisha yote, wote nawapongezeni sana. Na wanandoa nimewaagiza mkawatafute marafiki zenu ambao hawajabariki ndoa, waje wabariki ndoa. Na watoto wa kipaimara nimewapa wajibu wenu mkawe maaskari. Kila mmoja kwa nafasi yake, naomba atimize wajibu wake. Na mapaparazi, naomba tupige makofi sana sana sana. Lakini kwaya jamani, hamwezi kupendelea zaidi mkaongezea makofi kidogo? Basi nadhani itoshe sasa, naomba tusimame kwa baraka. Kupongeza jemedari aliyehakikisha yote yamefika salama, maana yake shemasi wetu Padre Makishe pamoja na paroko kwa makofi ya kilo. Moyo mmoja kwa Padre Makishe, anatakiwa aripoti Kibaku tarehe 23, bado siku chache sana. Atakwenda, atarudi mje kumwaga, si ndio? Mpe na unga kula ugali. Asante sana. Bwana.